Wewe.
Yawezekana wengine, hii ni mara ya pili kuhudumu mahali hapa, lakini yawezekana wengine hawamfahamu. Kwa hiyo nikukaribishe sasa. Wakati anakuja, naomba makofi mengi. Karibu sana na Mungu akubariki.
Ya, tupige Yesu makofi, tupige Yesu makofi. Tupige Yesu makofi. Sijui kama tutasimama kwa dakika moja, tutasimama kwa dakika moja. Alafu naomba utafute watu watano wasalimie, waambie heri ya Christmas, heri ya Christmas. Simama watu watano, watu watano. Waambie heri ya Christmas. Maana kuna wengine walikuwa makwao wako majumbani huko kwenye sikukuu. Waambie heri ya Christmas. Mwambie I wish you, I wish you merry. Watano, salimia watu watano. Salimia watu watano. Ongeza tena, ongeza tena watatu. Ongeza tena watatu, ongeza tena watatu. Mwambie heri ya Christmas. Heri ya Christmas. Alafu huyo wa mwisho shikana naye mkono. Huyo wa mwisho shikana naye mkono. Huyo wa mwisho shikana naye mkono. Shikana naye mkono huyo wa mwisho. Shikana naye. Hakikisha una mtu umeshikana naye mkono. Alafu naomba umuombee maneno ya baraka. Kwa dakika moja, maneno ya baraka. Omba naye. Omba naye. Vyovyote vile kama Roho anakuongoza, omba naye. Omba naye. Wewe omba kama unavyosikia ndani yako kuombea. Mtamkie baraka, mtamkie maneno uzima. Mtamkie kufanikiwa, ustawi. Omba, paza sauti yako. Paza sauti yako, omba kwa imani. Omba kwa imani, paza sauti yako. Muombe, muombe, muombe. Yela makusa kida manga tala baya. Baba, tunakushukuru kwa neema nzuri ambayo umetupa siku nyingine kuwepo ndani ya nyumba yako. Asante kwa kuwa na mpango mwema na kila mmoja mahali hapa. Asante kwa kuwa na kusudi kubwa na kila mmoja mahali hapa. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa nguvu iliyoko ndani ya neno lako, uisha roho zetu upya. Omba, omba, muombe, muombe. Omba kwa imani. Omba. Omba, kuna wengine wanafanyiwa vitu vyao pasipo kuelewa kwenye ulimwengu wa roho. Wewe omba kwa imani, mtamkie maneno ya baraka. Ela makusa kikita leko sakatala manga tala manga. Baba, tunakushukuru. Tunakushukuru. Asante, asante kwa neema ya wokovu. Asante kwa neema ya wokovu. Asante. Asante. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai tunaomba tukiamini. Amen. Ya kipekee namshukuru sana Mungu kwa neema na kibali alichonipa kufika mahali hapa. Sikuwaza, nilipigiwa simu siku ya Jumamosi kwamba nije mahali hapa, nikasema lazima nije kwa sababu nilipewa order. Sikuomba kwa sababu baba nyumba hii hawezi kuniomba. Ni order kwamba nenda pale. Haina shida baba. Nitaenda. Lakini wakati ni muoga kuja kwenye madhabahu kubwa kama hii. Unajua madhabahu hii ni wamesimama watumishi wakubwa. Ukiona mtu ambaye yuko kwenye karenji kwa kwanza ndio unaanza kupanda panda hivi, unaambiwa simame kwenye madhabahu ambao majabali wanasimama, si mchezo. Ni neema ya Mungu. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa neema hiyo. Namshukuru Mungu pia kwa ajili ya baba nyumba hii, Pastor Dr. Elias Shija pamoja na mama kwa kazi kubwa anayoifanya, bila kumsahau askofu wetu mstaafu, mimi namuita babu. Mungu akubariki sana, tunafurahi kukuona, tunafurahi kuwa na wewe pia mpaka mida hii na saa hii mahali hapa. Na pia bila kusahau wazee wa kanisa na wake zao, Mungu awabariki sana kwa kazi kubwa ambayo ifanya. Mnaifanya kazi kubwa sana, Mungu atalipa kwa kadri ya wakati na majira yake. Naitwa Mchungaji Elisha Isaya Lumba, ni mchungaji msaidizi kutoka Ng'ambo Mission Center. Na sijaja peke yangu, nimekuja na mke wangu ambao anaweza akasimama, amevaa nguo kama ya chama fulani, lakini anawakilisha Christmas. Huyu hapo. Lakini Nimefurahi sana kuwepo mahali hapa kwa sababu ninaamini, kwangu mimi ninaamini kwamba Mungu ana mpango mzuri na kila mmoja mahali hapa, kwa sababu ukiangalia kwa kiuhalisia hii ni Jumapili ya mwisho nafikiri. Sasa mimi sijaja kutoa neno la kuvuka mwaka. Mimi nimekuja hapa kukuelesha kweli ya Mungu. Kwa sababu Roho Bwana amenipaka mafuta ili nikufundishe kweli yako. Na nataka nitumie dakika chache kwa moja kwa moja, kama ambaye nitamsumbua kweli, maana mimi napenda kutembea. Sijui kwa simu yake. Lakini ni kitu cha muhimu sana kukielewa, kwa sababu sio kigeni kukisikia. Tunakisikia kila siku, tunaongelea juu ya ukomavu wa kiroho. Tunaongelea kila siku juu ya ukomavu wa kiroho, lakini asilimia 98 ya waamini wanashindwa kuelewa nini maana ya ukomavu wa kiroho, au tuseme kukua kiroho, kwa sababu mtu hadi ufikie kwenye ukomavu wa kiroho lazima uingie kwenye process ya kukua kiroho. Kama kuna kuzaliwa kiroho, basi kuna hata kufa kiroho. Lakini hata kama kuna kuzaliwa kiroho, kuna kukua kiroho, lakini pia kuna kudumaa kiroho. Kwa muamini, ni mapenzi ya Mungu kwa muamini kwamba anapozaliwa mara ya pili aanze kuingia kwenye mchakato wa kukua kiroho, kufikia level ya ukomavu wa kiroho. Mwambie jirani yako ukomavu wa kiroho. Ndio nataka nianze kuielezea sasa hivi kwa sababu na dakika 45. Dakika 45. Sasa tunapoongelea ukomavu wa kiroho, wengi tunaelewa katika namna tofauti na vile neno la Mungu linavyotaka tuelewe juu ya ukomavu wa kiroho. Ni tofauti. Kwa sababu ukomavu wa kiroho namba moja hauhusiani kabisa na ukongwe wako ndani ya kanisa. Yaani wewe ukongwe wako ndani ya kanisa hauhusiani na kukua kwako kiroho au ukomavu wako wa kiroho. Ni vitu viwili tofauti. Unaweza kuwa upo kanisani na miaka 25, upo kanisani na miaka 15, upo kanisani na miaka 10, miaka 7, lakini bado ni mchanga kiroho. Haihusiani na hivyo vitu. Inawezekana miaka 8 kwenye dini, lakini sio kama nimeingia kwenye hata mchakato wa kukua. Ndio kwanza nimedumaa. Haihusiani na ukongwe wako. Ukongwe wako unaweza kukupa advantage ya wewe kufika mbali ndani ya wokovu. Lakini ukongwe wako ndani ya kanisa sio guarantee au sio sababu au sio kipimo cha kufikiri labda utakuwa umekuwa kiroho au umekomaa kiroho. Hamna. Kuna watumishi fulani walienda kanisa moja kanisa moja dini ya Mswedishi, wakaenda kufika kule kuta watu na miaka zaidi hata 18 ndani ya kanisa. Wakaulizwa, Mungu ni mwanaume ni mwanamke? Wale ndugu wakasema ni mwanaume. Hawa watu wana miaka 15 ndani ya kanisa, ila mindset zao nafikiri Mungu ni mwanaume, kumbe Mungu ni roho. Kwa ukongwe wako uhusiano, sasa ni mkongwe unahudhuria kila aina ya kipindi kanisani, Jumatano huko, Alhamisi huko, leo, lakini bado hujakomaa kiroho. Inawezekanika kabisa. Huduma, kipawa, karama sio sababu ya kufanya labda mtu ajione amekuwa kiroho. Haipo. Mtu anaweza kufanya huduma, ni mwalimu kama mimi. Mtu anaweza kawa anaimbisha basi na kusema malaika wanashuka, ila bado ni mchanga kiroho. Inawezekanika. Karama, karama, Biblia inasema pia anatoa roho kama apendavyo wewe. Kwa hiyo mtu anaweza kaokoka leo na saa hii akawekewa mikono na roho Mungu akafungulia karama ndani yake, akaanza kuinua mtu aliyeparalyze kwenye godoro. Shwa! Lakini sio sababu ya kusema amekomaa kiroho, haipo. Haihusiani na hivyo vitu. Kwa hiyo nataka nafanya huduma, nina kipawa na karama, miujiza, unabii na nini, lakini kwenye ulimwengu wa roho bado.
Adam, kusoma sura ya kwanza ameumbwa, sura ya pili Mungu akamfanya. Naomba nipate msomaji, sijui kwa msomaji ambaye anasoma vizuri, mwenye kalamu ya kusoma. Msomaji ashike mic anisaidie. Nisaidie mtumishi. Kuna mtu anaitwa Adam. Sura ya kwanza Mungu alimuumba Adam 1:26. Lakini sura ya pili Mungu akamfanya Adam. Kuna tofauti ya kuumba na kufanya. Kuumba Mungu alikuwa ana design, ila kufanya alikuwa analeta kwenye uhalisia. Kwa sura ya pili alimfanya Adam akamleta katika uhalisia wa mwili. Soma Mwanzo 2:7. Mwanzo 2:7. Mwanzo 2:7. Mwanzo 2:7. Tuanzie hapa kwa Bwana Adam tuone. Tunapoongelea kukua au kukomaa kiroho ni nini? Kuwa anasema Bwana akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai, mtu akawa kiumbe hai. Mungu wakati anamfanya Adam kumleta katika uhalisia, alimleta katika uhalisia, na Biblia inasema akampulizia pumzi, sio oxygen, roho. Akampulizia roho ndani yake na akawa kiumbe hai. Na Adam alipowekwa kwenye uhalisia hakuwa katika umbo la uchanga au la mtoto. It means Adam alikuwa ni zaidi ya miaka 18. Alikuwa ni mtu mzima. Ilikuwa ni mtu mzima. Ni mtu mzima kabisa. Mungu akaliweka pale Edeni Bwana Adam. Lakini Adam sio kama alikuwa amekuwa kiroho. Alikuwa yupo kwenye mchakato wa kukua kiroho. Adam hakuwa mtoto, alikuwa ni mtu mzima, kwa sababu ukisoma Biblia alipowekwa Eden, Mungu cha kwanza akampa maagizo. Agizo alilompa cha kwanza akamwambia, ninakupa bustani hii na nakukabidhi bustani hii ya Eden, uilime na kuitunza. Kitendo cha kuilima ni uwajibikaji. Kuitunza ni kitu ambacho inajumuisha bidii na akili. Kwa maana Adam alikuwa na uwezo wa kiakili kama mtu mzima, na alikuwa na uwezo wa kuwajibika kama mtu mzima. Alikuwa ni mtu mzima, hakuwa mdogo. Ila kwenye ulimwengu wa roho alikuwa bado anahitaji kuwa na process ya kukua kiroho. Alikuwa mtu mzima. Ndio maana hata ukiangalia alikuwa lina mahitaji kama mwanaume aliyekamilika. Alikuwa na uhitaji wake. Mungu akaona okay, ngoja nilifanyie usaidizi kwa sababu alikuwa ni mtu mzima. Piga usingizi, akatoa ubavu, sio mbavu, ubavu. Akaona msaidizi wake. Kwa sababu alikuwa ni mtu mzima. Lakini kwenye ulimwengu wa roho Adam alikuwa yuko kwenye mchakato wa kukua kiroho. Imekaa sawa? Okay. Alikuwa kwenye mchakato wa kukua kiroho. Na ndio maana Biblia inathibitisha Mungu alikuwa akishuka kwa ajili ya ushirika na Adam. Ushirika ulikuwa na lengo gani? Lengo la ushirika ilikuwa ni ili Mungu apate nafasi ya kumfundisha baadhi ya vitu vya kiroho Adam, kumwelekeza, kumpa mwongozo juu ya vitu vya kiroho ili azidi kukua. Na ndio maana Mungu pia alikuwa anampima ili aone, je, huyu anakuwa. Mungu alikuwa anampima, anampa test. Je, huyu anakuwa kweli? Kwa mfano, wengi wanafikiri majina ya wanyama ni Adamu aliowaita wanyama, ila sio Adamu, ni Mungu aliita yale majina. Adamu alikuwa anapimwa. Soma 2:19. Mwanzo 2:19. Mungu alikuwa anampima Adamu, anataka ajue, je, huyu anakuwa kiroho?
Mwanzo sura ya 2.
Kaa tu mtumishi, kaa. Kaa, soma. 2:19.
Biblia inasema,
Biblia inasema
Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni
kila mnyama wa msituni
na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone
na kila ndege wa angani, Biblia inasema akamletea Adamu ili aone atawahitaji
atawahitaji kila kiumbe hai Jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake.
kila kiumbe. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu
Likawa ndilo jina lake.
likawa ndilo jina lake, sio likawa jina lake. Wengi wanashindwa kuelewa. Mungu alikuwa anataka aone nini ndani ya Adamu? Alikuwa anataka aone mfano wa yeye ndani ya Adamu kama anafanya kazi. Adamu hakuita majina ya wanyama. Wanyama wale ni majina Mungu alikuwa ameshayaandaa. Lakini kwa kuwa Adamu alikuwa kwenye mfano kama wa Mungu, aliweza kuita yale majina sawasawa na Mungu alivyoyaandaa. Mungu alikuwa anataka aone mfano ndani ya mtu. Alikuwa anampima ili je, huyu anakuwa kiroho? Sio kwa sababu kukua lazima upimwe. Lazima uvuke test ili uingie kwenye level ya ukomavu. Tuko pamoja hapa Mungu. Tutaelewana. Kwa Adamu alikuwa ni mtu mzima, ila kwenye ulimwengu wa roho, kwenye upande wa kiroho alikuwa bado ni mchanga, yupo kwenye mchakato wa kukua. Hii ndio sababu iliyomfanya Mungu kumwambia Bwana Adamu, nimeweka miti yote hapa na waweza kula tunda la kila aina ya mti kwa wakati wowote utakavyojisikia, utakavyopenda, lakini mti huu usiguse. Mti gani? Mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Sio mti wa mema na mabaya, mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Na Biblia inaposema ujuzi sio skills, ni knowledge. Mti wa maarifa ya mema na mabaya. Sasa wengi tunauchukiaga huu mti kwa sababu tunaubezi katika upande wa mabaya. Kwa nini hatupendi huu mti? Kwa sababu ya mema. Kuna mtu mmoja aliulizaga akasema, kwa nini Mungu aliweka huu mti kama alijua Adamu atakula? Mungu hakuweka ule mti kwa bahati mbaya. Hakuweka kwa bahati mbaya. Kwa sababu sifa ya Mungu, uumbaji wake anauumba katika utimilifu na ukamilifu, kwa uzuri na kwa mema. Hakuweka kwa bahati mbaya. Ndio maana alimwambia Adam, I said, ninaweka huu mti, don't touch, usiguse hii mambo. Siku utakapokula hakika, hakika utakufa. Sio nitakuwa, utakufa wewe mwenyewe. Na anaposema kufa sio kimwili. Tafsiri sahihi Mungu alikuwa anasema, siku utakapokula mti huu hakika utajitenga na mimi wewe mwenyewe. Kwa Mungu hakuweka kwa bahati mbaya, aliweka kwa kusudi. Alimwambia Adamu usile. Siku utakapokula, sio siku nitakapokuruhusu mimi kula. Siku utakapokula hakika alo utajitenga na mimi. Kwa sababu ilikuwa sio wakati sahihi wa Adamu kutaka kula ule mti. Kwa sababu alikuwa bado hajakuwa, hajakomaa kiroho. Alikuwa bado hajafikia kwenye level ya kukomaa kiroho. Ni sawa tuseme leo hii. Tuseme leo hii kuna watu wanaangaliaga movie, tamthilia, sinema zetu. Kombolela. Umeona? Umeona? Si dhambi, sikuhukumu, si dhambi. Wengine maisha magic bongo nini, si dhambi. It's good. Mimi mwenyewe napendaga mamovie yale ya action yale. Yaani kiangalia ndo la. Lakini kwenye zile movie au tamthilia au nini, huwa kuna kitu anasema hivi, movie hii hairuhusiwi kuangalia kwa watu chini ya umri wa miaka 18. Au anasema movie hii hairuhusiwi kuangalia chini ya watu wa miaka 16. Kwa nini? Kwa sababu wanaweka movie kulingana na uwezo wa ukuaji wako wewe ambao utakufanya uweze kupambanua mema na mabaya. Tunapoongelea Sio kwa bahati mbaya, lakini haikuwa wakati sahihi wa Adam kula ule mti, kwa sababu ilimfanya Adam aingize maarifa ambayo alishindwa kuyaendo, alishindwa kuyamanage, yakamfanya ashindwe kupambanua jema na baya, na automatically ikamwathiri Adam akaenda kwenye upande wa mabaya na sio mema, kwa sababu kitendo cha Adam kula na baadaye kumaliza kula akataka kumkimbia Mungu ni evidence ya uchanga. Unajua mtu ambaye amekomaa kiroho hata akimkosea Mungu hamkimbii Mungu, anamkimbilia Mungu. Hapa sipopiga makofi. Ngoja nikuweke hapo tuelewane. Uthibitisho wa mtu aliyekuwa kiroho hata pale anapomkosea Mungu huwa hamkimbii Mungu, ila anamkimbilia Mungu. Kwa sababu gani? Ana uwezo ndani yake wa kupambanua mema na mabaya. Ana uwezo wa kutambua kwamba hakuna la kunitenga na upendo ulio ndani ya Kristo Yesu. Hivi tunasikizana kwa nyuma? Hebu soma Mwanzo 2 anzia 15. Anzia 15. Mwanzo 2 anzia 15. 15, 16, 17. Nafikiri hadi 18.
Mwanzo 2.
So njoo hapo, njoo hapo. Njoo hapo, maana leo sasa leo tumerudi kanisa la matendo. Petro alihubiri kwa watu 3,000 akaokoka maelfu akaokoka watu 3,000 bila maiki.
Mwanzo sura ya 2 na mstari wa 15.
15.
Biblia inasema, Bwana Mungu akamtoa huyo mtu
Biblia inasema Bwana Mungu akamtoa huyo mtu
akamweka katika bustani ya Edeni
akamweka katika bustani ya Edeni
ailime na kuitunza.
ailime na kuitunza.
Mstari wa 16.
Ngoja hapa. Biblia inaposema ailime na kuitunza, nimesema kuitunza ni swala la bidii na akili. Haikuwa mapenzi ya Mungu mwanadamu afanye kazi kwa kutumia nguvu. Kuna tofauti kubwa ya kutumia nguvu na kutumia akili na bidii. Kuna watu wanapambana kwenye maisha, wanatumia nguvu ila hawafanikiwi. Kwa sababu kutumia nguvu ni zao la laana. Baada ya Adam kuasi ndio aliambiwa utakula kwa jasho. Wewe unachohitaji ni bidii na akili. Chunguza mabilionea wote duniani, hawatumii nguvu. Haikuwa mapenzi ya Mungu. Ni ishu ya dhambi ndio aliyofanya mwanadamu ale kwa kutumia jasho. Ila unapozaliwa mara ya pili, wewe ni mbarikiwa. Kila unachogusa lazima kifanikiwe. Kila unachopanga lazima. Ni swala la kuelewa wewe ni nani.
Amen.
Soma mtu wa Mungu.
Mstari wa 16.
Sura 16.
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema,
akisema, matunda ya kila mti wa bustani
matunda ya kila mti wa bustani waweza kula,
waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi
walakini matunda ya mti wa ujuzi
wa mema na mabaya
wa mema na mabaya
usile, kwa maana siku utakapokula
usile, kwa maana siku ambayo utaonja
matunda ya mti huo utakufa.
matunda ya mti huo hakika utanikimbia, utajitenga na mimi wewe mwenyewe, sio mimi. Kwa sababu wengi wanashindwa kuelewa dhambi haimtengi Mungu na mwanadamu. Kwa Mungu alimwambia Adam kwamba hii mambo usile, sio kwa sababu aliweka kwa bahati mbaya, ni kwa sababu uwezo wa Adam ulikuwa bado upo kwenye level ya uchanga na yupo kwenye mchakato wa kukua, ili aweze kufikia kiwango na ndani yake na uwezo ndani yake wa kuweza kuwa mwenye kupambanua mema na mabaya. Tunapoongelea ukomavu wa kiroho, ni uwezo ndani yako wa kuweza kuwa na ule ujuzi Kupambanua mema na mabaya. Sasa tunapoongelea swala la kukua kiroho, tunalielewa katika utofauti sana, lakini tutajua wewe umekuwa kiroho, unaingia kwenye ukomavu wa kiroho pale ambapo ndani yako utakuwa na ule uwezo wa kuanza kupambanua mema na mabaya. Ni mchakato, ni mchakato. Hamna mtu anayekuwa ghafla. Ni mchakato. Na ukikua ukikua ukikua, inafikia kiwango sasa unakuwa mkomavu. Hii ndio inaweza kukufanya sasa wewe ukaanza kuingia kwenye vitu hata vya kina. Mtumishi kwenye Waebrania, tusome Waebrania 5. Waebrania 5 11, 12, 13, 14 mpaka 14. Waebrania 5. Waebrania 5. Tumsikize mtumishi wa Mungu. Kwanza tisa, kwanza tisa. 12. Anzia 11. Anzia 11. Naomba ufuatishe Biblia yako mara nne. 11 hadi 14.
Waebrania sura ya 5 mstari wa 11 mpaka 14. Biblia inasema,
Biblia inasema,
ambaye tuna maneno mengi ya kunena
ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake,
katika habari zake, na ni shida kuyaeleza,
na ni shida kuyaeleza,
kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia.
kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia.
Kwa maana iwapasayo kuwa waalimu,
Kwa maana iwapasayo kuwa walimu,
maana wakati mwingi umepita,
maana mmekuwa ndani ya wokovu kwa muda,
mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza
mnahitaji bado kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu,
ya maneno ya Mungu, nanyi mmekuwa mnahitaji
nanyi mmekuwa mnahitaji
maziwa wala si chakula kigumu.
maziwa wala si chakula kigumu.
Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa
Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa,
hajui sana neno la haki,
kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga.
kwa kuwa ni mtoto mchanga. Lakini chakula kigumu
Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima ambao akili zao
ni cha watu wazima, ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya.
kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Mtumishi aliandika clear kwa watakatifu wa Mungu. Anaambia imefikia wakati nyinyi mnapaswa kuwa walimu. Anaongea na watu ambao wana miaka 5, miaka 6 ndani ya kanisa, lakini wanavyolia, wanavyoenenda, utafikiri ni watu ambao wameokoka jana. Sasa mwandishi anaambia hivi, iwapasapo kuwa walimu, iwapasapo kuwa walimu. Hajamaanisha kwamba kuwa mwalimu kama mimi kanisani. Neno walimu pale ni kusimama katika namna ya kuwa kielelezo kwa wengine, kuwa mwenye kuweza sasa kuwasaidia wengine. Leo anaposema imewapasa kuwa walimu, sio katika namna ya kusimama kanisani kufundisha, lakini katika mwenendo unatakiwa sasa kusimama kuwa kielelezo wa kuwaelekeza wengine katika namna ipi sahihi ya wao kwenda. Lakini anasema ndio kwanza bado mmedumaa na bado mnahitaji mafundisho ya awali, mafundisho mepesi, mafundisho ya uongofu wapya. Kuna watu wako hapa kila siku.
Wanataka fundisho kanisani kuwahi Jumapili. Kuna watu hapo hapa wana miaka 15, 18, kila Jumapili anataka fundisho upendo, unyenyekevu, mafundisho mepesi, machanga ambayo unatakiwa usiwe hata na haja nayo kwa wakati huu, uingie kwenye vitu vya kina. Kwa nini? Kwa sababu akili yako haijazoezwa kupambanua mema na mabaya. Mtumishi wa Mungu anaweza akaja hapa akafundisha somo gumu na ukashindwa kulielewa. Kwa nini? Ni kwa sababu akili yako haijazoezwa kupambanua mema na mabaya. Kwa maana hiyo wewe bado ni mchanga. Kwa sababu kuna namba ya mafundisho. Ukishafika kanisani kama una miaka 15, una miaka 10, miaka 7, haya kuhusu. Na kama atakuwa na ubiri ni kwa ajili ya kukumbusha, lakini sio kwa ajili ya kukujenga. Sasa hivi unatakiwa ingie kwenye level kuelewa. Kwa nini kuna wazee 24 wamezunguka enzi? Kwa nini tunaposema Mungu ameketi mkono wa kuume, Yesu ameketi mkono, anatuombea, anatuombea. Kuingia kwenye mafundisho ya kina. Lakini watumishi wanaogopa kufundisha hivyo vitu kwa sababu gani? Watu wamedumaa. Wamestaki kiroho. Watu hawajakuwa kiroho. Wanaogopa wakifundisha itakuwa tabu ya kosa gani? Hawa watu hawawezi kupambanua mema na mabaya. Wanataka maziwa. Tunapoongelea ukomavu wa kiroho ni uwezo ndani yako wa kupambanua mema na mabaya. Huwezi ukazaliwa mara ya pili, una miaka 6 ndani ya kanisa, unafundishwa utoaji. Kila siku wanapiga kelele juu yako. Wanafundishwa utoaji. Kuna ndugu mmoja, ngoja nikupe evidence ya mtu mchanga kiroho. Kuna ndugu mmoja, huyu ndugu yeye anapenda kuwa mjuaji. Unajua mtu siku zote anajifanya mjuaji huwa hajui. Hivyo hivyo. Watu wanaojua wapo hapa na chini wanakuwa cool na wanakuwa wanyenyekevu, wanakuwa wako tayari kusikiliza mtu aina yoyote anasema nini. Ukiona mtu mtumishi amesimama tu anasema, ametaja tu kichwa cha somo, kichwa cha mahubiri ya leo, mtu anaanza hili somo na alijua huyu mtu hajakuwa kiroho. Evidence moja wapo ndio, hajakuwa kiroho. Bado ni mchanga. Bado ni mchanga. Kwa sababu Mtume Paulo anasema hivi, nalipokuwa mtoto naliwaza kama mtoto, nalisema kama mtoto, nalifikiri kama mtoto, lakini sasa nimekuwa mtu mzima, nimebadilisha. Ukisha komaa kiroho, hata mindset yako, namna ya kufikiri ina change.
Yes. Amen.
Unakuwa kwenye ujuaji. Sasa huyu mtu alikuwa anasaidiwa siku moja, akaambia hivi, wewe una miaka 10 kanisani, una miaka 10 kanisani, lakini hauna bahasha ya zaka. Tunataka tujue ni nini kinaweza kukufanya wewe ushindwe kutoa zaka. Ni bora angesema hivi. Ni bora angesema hivi, mimi bwana, hali yangu ya uchumi ni mbaya. Akajifanya anajua. Akasema hivi, sitoi zaka kwa sababu zaka ilikuwa ni wakati wa sheria ya Musa. Ikabidi watu wa Mungu wastaajabu. Zaka ilikuwa wakati wa sheria ya Musa.
Kwa ajili ya Ibrahim. Hapa najua napiga wengi kwenye mshono hapa, ndio maana ametulia. Yakobo anaenda kwa Labani, anasema Mungu, naenda ukinifanikisha nitakutolea sehemu yangu ya kumi. Wameishi miaka maelfu kabla ya Musa, ila walikuwa wanaelewa siri ya zaka. Mlokole amezaliwa mara ya pili, anashindwa kuelewa na anajifanya mjuaji. Huyu mtu kwa sababu bado hajakuwa kiroho, anashindwa kupambanua mema na mabaya. Najua kwa kupiga makofi kwa sababu ni watu na mimi nimekuja baadaye naondoka zangu. Kukua kwako kiroho hakutapimwa kwa namna nyingine ile, kutapimwa katika namna yako ndani yako, uwezo ndani yako wa kuweza kupambanua mema na mabaya. Sio kwa sababu unaimba, sio kwa sababu nafanya huduma, sio kwa sababu nina kalama naombea watu wanapona. Kuna watumishi wangapi wana kalama ila wana proof kabisa huduma zao ni uthibitisho kwamba hawa watu wamekimbia kufungua makanisa kwa sababu ya kalama, ila kwenye mzani wa kiroho bado wapo wengi. Kwa sababu kalama ina ushawishi, of course, huwezi kukosa wajinga kwenda nao. Kwa tunapoongelea ukuaji wa kiroho ni uwezo wa kupambanua mema na mabaya. Yesu kuna siku, ngoja nimalize tu. Nikijaga taendelea sehemu ya pili.
Yohana sura ya 6
Yohana sura ya 6 mstari wa 53.
mstari wa 53, Biblia inasema,
Biblia inasema, sikiliza kwa makini.
basi Yesu akawaambia,
Basi Yesu akawaambia,
amini amini nawaambieni,
amini amini nawaambia,
msipoula mwili wake mwana wa Adamu
msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu.
na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu.
Sikiliza, hii ni Yesu alikuwa anaongea live kwenye sinagogi, na anaongea akijielezea yeye, sio akimelezea Baba, yeye mwenyewe. Sikiliza kwa makini,
Mstari wa 54, aulaye mwili wangu
Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu
na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele,
anao uzima wa milele,
nami nitamfufua siku ya mwisho.
nami nitamfufua siku ile ya mwisho.
Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli,
Kwa maana mwili wangu ni chakula,
mwili wangu ni chakula cha kweli,
ni chakula cha kweli,
na damu yangu ni kinywaji cha kweli.
na damu yangu ni kinywaji cha kweli.
Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake.
Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ukaa ndani yangu, nami ukaa ndani yake. Hii ni Yesu anafundisha live mbele ya watu kwenye sinagogi. Endelea. 56.
Nirudie 56.
Endelea.
Mstari wa 57. Kama vile Baba aliye hai
Kama vile Baba alivyo hai
alivyonituma mimi,
alivyo nituma mimi,
nami ni hai kwa Baba,
nami ni hai kwa Baba,
kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi.
kadhalika
Ni gumu.
Walisema neno hili ni gumu.
Ni nani awezaye kulisikia?
Ni nani awezaye kulipokea?
Naye Yesu akafahamu nafsini mwake
Naye Yesu akafahamu nafsini mwake
ya kuwa wanafunzi wake walinung'unika,
ya kuwa wanafunzi wake walinung'unika,
walinung'unikia neno hilo.
walinung'unikia neno hilo.
Akawaambia, je, neno hili linawakwaza?
Akawaambia, je, neno hili linawakwaza?
Itakuwaje basi mwonapo Mwana wa Adamu
Itakuwaje basi mwonapo mwana wa Adamu
akipaa huko alikokuwako kwanza?
akipaa huko alikokuweko kwanza?
Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu.
Roho ndio itiayo uzima, mwili haufai kitu.
Maneno hayo niliwaambia ili roho samani. Maneno hayo niliwaambia, maneno hayo niliyowaambia ni roho
Maneno niliyowaambia ni roho tena ni uzima.
tena ni uzima. Lakini kuna wengine miongoni mwenu
Lakini kuna wengine miongoni mwenu wasioamini.
wasioamini. Kwa maana Yesu alijua tangu mwanzo
Kwa maana Yesu alijua tangu mwanzo
ni nani wasioamini, naye ni nani atakayemsaliti.
ni nani wasioamini, naye ni nani atakaye msaliti.
Mstari wa 65 akasema, kwa sababu hiyo nimewaambia ya kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba yangu.
Sikiza.
Mstari wa 66, kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake
Kwa ajili ya hayo
wakarejea nyuma wasiandamane
wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma. Wakarejea nyuma kazi,
naye tena.
wasiandamane naye tena.
Basi Yesu akawaambia wale tenashara,
Yesu akawaambia wale 12,
je, ninyi nanyi mnataka kuondoka?
je, ninyi nyani mnataka kuondoka?
Basi Petro akamjibu,
Basi Petro akamjibu,
Bwana, twende kwa nani?
Bwana, twende kwa nani?
We unayo maneno ya uzima wa milele.
Petro ndiye alikuwa na unafuu wa kukua kiroho. Alikuwa ni mwepesi wa kuweza kupambanua. Yesu anafundisha maneno clear. Clear, lakini alikuwa anaongea katika watu ambao level yao ya kiroho ni bado inashindwa kupambanua mema na mabaya. Kuna vitu watumishi wa Mungu wanaogopa hata kufundisha makanisani kwa sababu watu hawakui. Watu hawakui. Unaweza kufundisha kitu chepesi, mtu akaona kigumu. Ni kwa sababu gani? Huyu mtu ameshazoea maziwa. Niliendaga sehemu moja kijijini. Ilikuwa ni kijijini. Sasa nilipoenda kule nilikuwa na sijui kitu gani.
Peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza,
Roho akaja juu yao. Ndio hiyo Yesu anaongelea kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu. Roho akiwa juu yako ni kukuwezesha kwa ajili ya huduma, kwa ajili ya kazi maalum ambayo Bwana amekupa. Lakini kuna roho kuwa ndani yako. Sasa tunapoongelea roho kuwa ndani yako ni tofauti na roho kuwa juu yako. Roho kuwa ndani yako ni utimilifu wa roho saba za Mungu ndani yako. Ipo kwenye Isaya 11:2. Na roho hiyo ni roho wa Bwana, roho wa hekima na ufahamu, roho wa uweza na shauri, alafu kuna roho wa maarifa na kumcha Bwana. Sasa tunapoongelea safari ya kukua kiroho kwa mwamini ni ngumu na haiwezekaniki pasipokuwa na roho ya hekima na ufahamu ndani yako na kuwa na roho ya maarifa ndani yako. Unaweza ukasoma Biblia na usipate ufunuo wa aina yoyote. Sio kwa sababu haujui kusoma, ni kwa sababu kuna ukosefu wa roho wa maarifa ambaye atakupa mafunuo ndani ya Biblia. Kwa hiyo tunapoongelea kukua kiroho, tunahitaji roho ya hekima, roho ya maarifa, roho ya ufahamu. Hivi vitakuwezesha hata kuingia kwenye uwezo wa kuanza kupambanua mambo. Nyosha mkono wako juu. Sema, Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya siku ya leo.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya siku ya leo.
Asante kwa kuwa umesema na maisha yangu.
Asante kwa sababu umesema na
Asante kwa nguvu iliyoko ndani ya neno lako.
asante kwa ajili ya nguvu
Nami Baba, mchana wa leo ninaomba sawa sawa na neno lako, ikiwa walio waovu wanaweza kuwapa vilivyo vibaya vilivyo vyema watoto wao, ni vipi wewe ambaye mwema kwangu?
nami Bwana, mchana wa leo naomba sawasawa na neno lako, ikiwa walio kuomba vyema mwema
Nami mchana huu wa leo, nami huu mchana wa leo ninaomba roho ya hekima, roho ya maarifa, roho ya maarifa, roho ya ufunuo ikae ndani yangu, itawale ndani yangu, ichukue nafasi ndani yangu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
mchana roho ya hekima, ndani wale ndani nafasi ndani Yesu Kristo aliye hai.
Hebu paza sauti yako, mwambie Mungu, ninaomba roho ya hekima, ninaomba roho ya maarifa, ninaomba roho ya ufahamu.
Baba yangu takatifu,
Siwezi kukua, siwezi kuongezeka pasipo roho ya hekima, pasipo roho ya maarifa, pasipo roho ya mafunuo ndani yangu.
fahamu Bwana na uelewa Bwana ni vyako wewe, kama ulivyofanya mwanadamu waweza kuitia roho ndani ya kwa jina la Yesu.
Siwezi kulijua neno lako, siwezi kufundishika nikaelewa, siwezi nikapokea neno lako pasipo roho wa hekima, roho wa maarifa.
Naomba roho wako roho wa maarifa akajae ndani
Omba, paza sauti yako.
Bwana wa maarifa na hekima, roho wa uchanganuzi akajae ndani, kafanye kazi ndani mwangu, kawe ndani mwangu. Mungu, nipe roho wa utambuzi,
Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninaomba kwa ajili ya watakatifu wako, ninaomba kwa ajili ya watakatifu wako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ninaomba roho ya hekima ikawe juu yao, ikawe ndani yao, roho ya maarifa ikawe ndani yao, roho ya ufahamu na mafunuo ikawe ndani yao kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Mungu, kwa jina la Yesu naomba roho wako akajae ninahitaji roho wako Bwana akafanye kazi ndani mwangu, roho
Wakawe wepesi wa kusikia neno lako, wakawe wepesi wa kuelewa neno lako, wakawe wepesi wa kupata mafunuo yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Bwana fanye kazi nikapate kuona, nikapate kusikia na kutambua kwa jina la Yesu Kristo. Tenda kazi ndani
Naomba utimilifu wa roho saba kuchukua nafasi ndani ya maisha yetu, ndani ya mioyo yetu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
jina la Yesu. Roho wako fanye kazi yako Bwana, usiniende kwa akili yangu, bali kwa Roho wako Mtakatifu Yesu. Katika jina la Yesu Kristo, achilia Roho wako ndani mwangu, achilia Roho wako akatende kazi ndani sawa sawa na neno lako. Roho wako akafanye kazi.
Wachache wanasema wanatamani kuona ongezeko la kwenda viwango vingine kiuelewa wa neno, katika ukuaji wa kulifahamu neno, ufahamu wa kuijua kweli ninaposoma Biblia. Ninahitaji neema hiyo. Mtumishi, naomba uniwekee mkono juu yangu. Kama unasikia msukumo huo, njoo nikuombee. Kama unasikia msukumo huo, njoo.